Tutakwenda kuangalia hivi ni kweli mja asipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala humghadhabikia huyo mja? Ni jambo ambalo ndani ya fikra linaweza kukushtusha. Iweje ndugu yangu Muislamu, inapita siku hali ya kuwa hukumuomba chochote Allah subhanahu wa ta'ala. Inapita siku hukupata kuelekea kwake Allah subhanahu wa ta'ala kuhitaji kitu chochote kile. Ni jambo la hasara iliyokuwa kubwa mno. Milango ya kuomba tumepewa, fursa za kuomba tumepewa, matakwa ya kujibiwa dua zetu tumepewa, ila nafsi zetu zimekuwa nzito mno kuelekeza maombi yetu kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Si ubize, bali ni kuzipuuzia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea zama ambapo tunamuomba yeye. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yas'al Allah, yule ambaye hatomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, yaghdab alayhi, Allah subhanahu wa ta'ala humghadhabikia yule mja. Siyo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye muhitaji wa dua yako, bali wewe ndugu yangu Muislamu, wewe ndiyo hitajio lake kwake yeye. Hata kama ni wewe ni hitajio lake kwake yeye, bali wewe pia umekuwa ni mzito kuelekeza maombi yako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia ad-duau sirahatul mu'min, dua ni siraha ya mu'min. Mtu anaweza akaenda kulalama kwa shekhe, sihiri imenifika ndani ya mwili wangu, kadhia kadha wa kadha imenifika ndani ya kiwiliwili changu. Hali ya kuwa ndugu yangu Muislamu, tumepewa silaha ambayo tunaweza kujikinga nayo. Tumepatiwa adhkari mbalimbali ambazo hasichukui muda mrefu, si chini ya dakika 10 unaweza ukaomba na ukakesha siku nzima, asubuhi mpaka jioni, ukawa si mwenye kudhurika na kitu chochote. Ila utofauti tunaona uzito katika kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala ni maneno ambayo ni mepesi mno, si yenye kuchukua muda mrefu, ambayo yatasema yatakushughulisha ndani ya siku nzima. Hapana, ni ndani ya baadhi ya muda, maneno ambayo ukiyasema Allah subhanahu wa ta'ala huweza kukukinga na shari mbalimbali. Hivyo ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni basi na kusahau kuihusia nafsi yangu, tusisahau suala zima la kuomba dua. Kwa bimaana dua huwa ni kinga ndani ya viwiliwili vyetu, si tu kinga bali tunayapeleka matakwa yetu, tunayapeleka maombi yetu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ipo siku Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kile ambacho umemwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala hukupatia kile kitu. Inahitajika subra ndani yake, inahitajika kuweka yaqini ndani yake na kuamini ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia dua ambayo umekwisha kumwomba atakupa majibu. Hadithi hii amepokea Imamu al-Albani pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadawati wal 'ashiyyi. Wasbir nafsak, na ijaze nafsi yako subra, na isubirishe nafsi yako ma'a alladhina yad'un, kwa kile ambacho unakuwa unakiomba, kwa kile ambacho umepeleka maombi yako kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, bilghadawati wal ashiyi, kwa asubuhi ama jioni, haijalishi umeomba katika nyakati gani. Tukienda kumwangalia Nabiyullahi Zakaria katika surati Maryam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa habari hadithi nzima ya Nabiyullahi Zakaria alayhi salam, pale alipoanza kwa kusema kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada rabbahu nidaan khafiya qala rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Kaf ha ya ain sad dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria. Huu ni ukumbusho wa Mola wako kwa mja wake Zakaria alayhi salam. Allah anasema idhnada rabbahu, zama ambapo Zakaria alayhi salam alipomuomba Mola wake nidaan khafiya, maombi ambayo ni ya siri, maombi ambayo hakudhihirisha mbele ya watu kwamba ninamuomba Mola wangu kitu fulani. Allah anasema qala rabbi inni, Zakaria akawa analilia kumlilia Mola wake, inni wahana al'azmu, hakika yangu mimi mifupa yangu imeshatengamaa, mifupa yangu imeshakwisha kuchoka, washtaala ar-ra'su, na nywele zangu zitayari zimeshakwisha kujaa mvi, walam akun biduaika rabbi shaqiya, na wala Zakaria alayhi salam hakuwa ni mwenye kuacha kupeleka maombi kwa Mola wake. Hitajio lake ni nini Nabiyullahi Zakaria? Allah anaendelea kutunabahisha kwa kusema wa inni khiftu almawaliya, na Zakaria alayhi salam kitu ambacho alichokuwa anakiogopa mpaka kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, kumuhitaji, kumuomba maombi yake, alikuwa anahofia ya kwamba zama akiondoka yeye, watu ambao jamaa ambao watakao kuja kabla yake yeye wataweza kuibadilisha dini. Akawa anaomba Nabiyullahi Zakaria ombi la kupata kijana. Wakanat imraati, na alikuwa mkewe aqiran, ni tasa. Fahabli min ladunka waliya. Zakaria alayhi salam akawa anamwomba Allah subhanahu wa ta'ala apate mrithi ambaye atakayeweza kuendeleza kile ambacho yeye atakachokiacha. Katika maombi ambayo alikuwa anaomba Nabiyullahi Zakaria alayhi salam, ndani ya maombi yake aliweka masharti. Waja'alhu rabbi radiya, Na nijalie Mola wangu kijana ambaye utakayenipatia awe radhi kwa kile ambacho nitakachomwachia. Na ndiyo inatupasa sisi Waislamu, inatupasa ndugu yangu Muislamu, zama ambapo tunamwelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapomuomba kitu chochote, basi usikose kuweka matakwa yako, kile ambacho unakihitaji ndani ya moyo wako. Usiwe mwenye kusema Allah nijalie mtoto. Kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia mtoto, ila anaweza akakutilia ndani yake mitihani. Kuepukana na mitihani, weka masharti ambayo wewe ndani ya nafsi yako unapenda huyo kijana wako Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie kwa namna gani. Nabiyullah Zakaria alikuwa ni mwenye kuweka masharti kama desturi ya wanadamu tulivyo, zama ambapo tunaomba kitu ambacho matarajio yake ukiangalia ndani ya fikra yako utaona matarajio ni magumu zaidi kwa kukipata hiko kitu. Hivyo hivyo ilikuwa kwa Nabiyullah Zakaria alayhi salam, akaanza kumwelekea Mola wake kwa kusema qala rabbi anna yakunu li ghulam wa kanat imra'atu aqir fahab waqad balaghtu min al-kibari 'itiya qala rabbi anna yakunu li ghulam, ewe Mola wangu nitampataje huyo kijana? Akijiangalia Nabiyullah Zakaria ameshakwisha kwenda umri ambao matarajio ya kupata mtoto ni magumu mno. Mifupa yake tayari imeshakwisha kuchoka. Si yeye tu, bali hata mke wake alikuwa tayari ni mtu mzima, si mtu mzima tu, bali ni tasa. Matarajio yake Nabiyullah Zakaria yakawa ndani ya fikra yake, akaona ya kwamba mbona hili jambo ni gumu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala akambashiria Nabiyullah Zakaria kupata kijana ambaye jina lake alimuita Yahya. Tunapata majibu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye pale anaposema wa idha sa'alaka ibadi, zama wakiniomba waja wangu, zama ambapo mja wangu yoyote akihitaji chochote kutoka kwangu mimi, fa inni qarib, basi mwambie mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, ninatoa majibu ya muombaji zama ambapo anakuwa ni mwenye kuomba.